Kutuambia hasa kufuatia msiba wake huu na nini hasa pengo kwake.
Swali la pili, wewe maswali moja.
Yako mengine,
Ongea hilo hilo.
Mimi nataka swali tu alafu niondoke.
uhusiano wenu na marehemu ulivyokuwa, namna mlivyofanya naye kazi, ulivyopokea.
Lakini pia Jamani, ni moja, msiba hauzoeleki. Lakini la pili ni kwamba kila mmoja ndani ya mkoa lakini pia na Tanzania tumepokea kwa masikitiko makubwa kupotelewa na mzee wetu, ndugu yetu, baba yetu na kipenzi cha Watanzania walio wengi. Mzee Mengi amefanya mambo mengi sana, na kwetu sisi huu ni msiba mkubwa, na wengi wanaweza kufikiri kwa nini unaitwa msiba mkubwa. Ukubwa wa msiba unatokana na mchango wako kwenye jamii, na kama umehusika na maisha ya watu, basi jambo hilo linakuwa kubwa kwa sababu watu wengi wanakulilia kwa namna ambavyo uligusa maisha yao. Kwa namna pekee naomba nitoe pole kwa kampuni ya EPP Media pamoja na kampuni zingine tanzu. Nitoe pole kwa wafanyakazi wa EPP, kwa familia, watoto, ndugu, jamaa na marafiki na serikali yetu ya mkoa kwa ujumla, na kuungana na rais wetu kama ambavyo ametoa salamu za rambirambi. Kwetu tunamfahamu kama mtu aliyekubali kuwa sikio la watu wasiosikika, wasiokuwa na ndugu, waliokata tamaa, waliokataliwa kwenye jamii, akawakumbatia na kuwafariji pale ambapo walikuwa wanatoa machozi yao. Tunafahamu mchango wake dhidi ya walemavu, tunafahamu mchango wake dhidi ya watoto yatima, lakini tunafahamu pia mchango wake kwa makundi mbalimbali wakiwepo na Serengeti Boys. Kwa namna ya kipekee ni msiba wa kwetu sote. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu na jamaa, msiba umetokea, ni sote kuwa kitu kimoja, kumpa heshima ya wema aliyoufanya kwa Watanzania wote bila kujali kabila, dini wala chama. Sambamba na hilo, niseme tu ya kwamba Mzee Mengi pia alisacrifice mambo mengi ya familia yake kwa ajili ya watu wengine. Manake aligusa makabila mengine, yawezekana alinyima familia yake. Aligusa jamaa wengine, yawezekana alinyima familia yake. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Na niwaambie ndugu zangu walemavu, katika ombi nililokuwa nimemuomba la kujenga kiwanda na akakubali kutenga zaidi ya bilioni 2. Najua sasa hivi huko waliko wana hofu ya kwamba matumaini tena ya ajira yamepotea. Lakini nataka kuhakikishia kwamba Mungu aliyemuinua Mzee Mengi atainua mtu mwingine wa kusimama na walemavu, ili yale mambo mema mliokuwa mnayapata muendelee kuyapata, kwa sababu Mungu hawezi kuwaacha yatima, walemavu na wajane. Nimalizie tu kwa kuendelea kuwasihi, tuunganike, tuwe kitu kimoja. Mambo mengine yote yanaweza kusemwa au sababu zote zinaweza kusemwa, lakini ratiba ya msiba anakuwa nayo Mungu, na muda akifika wa kukuita anakuita yeye. Niendelee kutoa pole na kuwaomba tuwe na ushirikiano. Familia itakapotupa ratiba ya kwamba anakuja lini mpendwa wetu, basi nitaomba tushiriki yote kwa pamoja, kuanzia airport, tushiriki pamoja mpaka kwenye maeneo yote tutakayoweza kupewa, ili kuhakikisha kwamba tumemsindikiza vyema kwa heshima. Ni matamanio yangu Mzee Mengi azikwe vizuri, ili iwatie chachu na watu wengine kufanya vizuri katika jamii tunaoishi. Asanteni.
So, uliwahi kushare na watu wa Tanzania kwamba Mzee Mengi wakati anasoma, wakati unasoma wewe aliwahi kutembelea kule Moshi na nini? Unaweza ukakumbushia labda huo uhusiano ulikuwaje?
Yako mambo mengi, sio ya kusoma tu. Kwa hiyo muda hautoshi, na kila mmoja wetu hapo ukimuuliza kwa namna moja au nyingine anamfahamu. Na ndio maana nikasema kwa kifupi, Mzee Mengi alisacrifice hata maisha yake binafsi kuhangaika na maisha ya watu wengine. Amegusa maisha ya mtu mmoja mmoja in person. Achilia mbali ya makundi tunayosema. Wako ambao tulilipua ada, tuko wengi tu. Wako ambao walitafutiwa ajira, wako wengi tu. Wako watu wengi walioguswa, wengine hata kwenye harusi zao. Mimi nakumbuka nilivyooa mke wangu nilikuja naye hapa na tukala chakula kule juu. Mzee aliandaa chakula chake kwa ajili ya kunipongeza na mke wangu mwaka 2012. Wakati huo siko hata kwenye nafasi yoyote ile ya uongozi. Unaweza kupata picha ya kwamba tumetoka mbali kiasi gani. Mimi ni miongoni mwa vijana wachache ambao walikuwa wanaweza kuingia mpaka chumbani kwake. Nikakaa naye tukabadilishana naye mawazo. Kwa hiyo nina mengi ya kushare, lakini wako wengi wenye mengi zaidi. Niseme tu kwamba ni mzee aliyeamua kujitoa kwa ajili ya watu wengi, na lazima tutumie fursa hii kurudisha wema na uaminifu na fadhila kwa kumzika vizuri. Tushikamane, Tuache maneno mengine yote, tuwe kitu kimoja. Ameshatangulia, ni wajibu wetu kumstiri kwa heshima.